E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Lukawize, Lukamba kama Lukamba. Lukamba, by the way, nimetoka kuletea story kwamba bwana yeye pamoja na ex wake ambaye ni Pendeza wako kwa Mange Kimambi huko na wanapostiwa siku ya Idi. Kuna video yao chafu huko imeweza kupostiwa ambapo Lukamba anasema aliyeenda kuziuza hizo video ni huyo ex wake ambaye ni Pendeza, sababu kipindi wanafanya hayo mambo Lukamba alikuwa kwake Pendeza, alikuwa nyumbani kwa Pendeza na Pendeza ndo alikuwa anazirekodi hizo video na zikabaki kwenye simu yake. Kwa hiyo anasema kwa vile labda bado ana ule wivu wa yeye Pendeza kuachana na Lukamba, kwa hiyo ameamua kuzipeleka zile video kwa Mange Kimambi. Lakini Lukamba anasema tutapambana, tutapambana mwanzo mwisho. Anasema kwamba umenichafua na mimi nitakuchafua vile vile. Sasa Pendeza amefanya interview pia nyingi nyingi tu na akadai kwamba Lukamba ni mwanaume ambaye ni mvivu, hapendi kutafuta pesa, anapenda kulelewa. Anasema kwamba tokea Pendeza awe na Lukamba, Pendeza hajawahi kuingiza hata senti 10 kupitia Lukamba. Yani kwamba labda hii amenufaika kutokana na kwamba yuko na Lukamba, lakini Lukamba yeye alikuwa anarishwa na Pendeza, ananunuliwa simu na Pendeza, anasafirishwa na Pendeza na kila kitu. Lakini Lukamba akasema yeye kwa mujibu wake ni kwamba yeye pia alikuwa akimposti Pendeza kwenye akaunti yake Instagram bure bila tozo yoyote, na anasema kwamba yeye mtu akipostiwa kwenye akaunti yake ni 500,000, kwenye Insta story 250,000. Akisapotiwa labda Lukamba akienda kusapoti biashara yako akatokea pale kama special appearance, pesa ambayo anatakiwa kulipwa ni milioni 10. Lakini hivyo vitu vyote Lukamba anasema mimi nilikuwa namfanyia bure Pendeza, yeye kunilisha tu na kuishi nyumbani kwake, anaona kama nilikuwa anamtegemea sana, unajua zile. Kwa hiyo Lukamba anasema yeye ni star na kuishi na mwanamke yeyote lazima atoe fee, lazima atoe kama ada ya yeye kuwa na yule mwanamke, unaona bwana. Kwa hiyo Pendeza kule kumrisha Lukamba, kumpeleka sehemu mbalimbali kwa pesa yake Pendeza, Lukamba anasema ni wajibu wake, kwa sababu mimi napokuwa na mwanamke ni star, yule mwanamke lazima atoe ada ya kukaa na mimi. Sasa hapa Lukamba amekuja pia na kuandika DM za hela nyingi, ni kwamba DM za hela ni nyingi. Anasema leo natoa laki kwa mashabiki zangu 10 kwa kweli, wa kweli. Ulinifahamu mwaka gani na kupitia nani? Anasema kwamba mwenye like nyingi namtumia pesa, usisahau namba ya simu. Sasa hapa Romy Jones akaja akasema rudisha iPhone 14 ya watu jamani, mdogo wangu kipenzi. Manake Romy Jones anamwambia Lukamba kuwa arudishe iPhone ya Pendeza ambayo Pendeza aliweza kumnunulia Lukamba. Romy Jones akamwambia kwamba haina shida, mwambie aje ofisini lakini aje na mafuta. Manake Lukamba anamwambia mwambie huyo Pendeza aje ofisini lakini aje na mafuta. Yakaja akasema mafuta gani tena kaka? Yakaja akasema kwamba unajisikiaje kufeki maisha Lukamba? Kwa sababu kwamba mzee wa Lekile kasha goma kurudisha iPhone 14, kashasema mwanaume ni kukaza. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba sisi tutamsaidia ya aina gani? Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba ukifikisha followers 15 atakujibu okay. Yakaja akasema pia kwamba nimecheka kwa nguvu, kwa sababu kwamba huo sio star wa kucheza na kwamba na kuchapisha video za ngono. Huo sio star wa kucheza na kuchapisha video za ngono. Yakaja akasema Lukawize toka mwaka 2020 ukiwa WCB, Bati Mwamba komaa, kwamba Bati Mwamba umekomaa. Okay. Karima Story akaja akamwambia Lukamba ungetulia tu, maana hata video hatujaiona bado, tunasubiri Idi. Lukamba akaja akamwambia kwamba wala usijali, kikubwa mpenzi wake awe na roho ngumu. So mwanake Lukamba na hakika kwamba kule kapeleka moto kweli kweli. Anasema kwamba wala hata msijali kuiona hiyo video yangu, kikubwa mpenzi wake awe na roho ngumu. Yakaja akasema Mange Kimambi kashasema unajua mpaka unakera. Yakaja akasema kwamba Lukamba una maajabu gani mbwa wewe. Yakaja akasema pia kwamba anakwambia huyo boy wake anatakiwa awe na roho ngumu. Yakaja akasema pia kwamba watajuta kudadadadeki, mwaka wako umejipata. Yakaja akasema pia kwamba punguza ushamba mpaka unatuboa wahuni. Lukamba akaja akasema kwamba tafuta hela wewe, tafuta hela wewe. Yakaja akasema hela zipo kwa mademu, anasema kwamba ni mkazo tu. Yakaja akasema umepewa vikali unanifanya kwamba umepewa vikali unanifanya unajichekesha, unanifanya unajichekesha, na huku ulikuja hapa kwa comment ukiwa serious, jobu moja tu. Huyu ndiye Lukamba. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Kwa sababu kwamba kaka Lukamba jamani, mimi nilikufahamu zamani sana, sijui nasemaje yani. Yaani nilikufahamu niamini mimi kaka Lukawize. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba video yako iko kwa Mange Kimambi, tulia siku ya Idi, mambo yote hadharani. Lukawize akasema haina noma. Nishasema cha msingi bwanake awe na roho ngumu. So ndo hivyo, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.